Tuko Amana Hospital hapa na kama unavyoona watu ni wengi na wote hawa wamekuja kutambua miili ya ndugu zao ambao wamepatwa na matatizo kwenye janga lile la ghorofa kudondoka Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu hapa wamekuja kutambua miili ya ndugu zao ili saa 7 mchana tuweze kuaga wote kwa pamoja mtaa wa pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kama unavyoona mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo huyo hapo, na yeye pia amekuja hapa kuwasindikiza ndugu zake, lakini pia wengi wamekuja kutambua miili ya ndugu zao hapa hospitali ya Amana. Kama unavyoona watu wanawasubiri hapa nje, shughuli zinaendelea na nikwambie tu tuzidi kuwaombea ndugu zetu kwa sababu ni wengi ambao wanapitia kipindi kigumu. Nitaongea na watu kadhaa hapa ili tujue utaratibu kwa undani kabisa, tujue ni nini ambacho kinaendelea. Mwenyekiti wa wafanyabiashara, heshima yako.
Marhaba.
Pole sana. Pole sana.
Asante, pole yetu wote.
Pole ya wote. Wengi wanatamani kufahamu taratibu ikoje hapa. Hapa tunaambiwa wamekuja kutambua miili, lakini nafikiri wewe una utaratibu au ratiba nzima.
Sina ratiba iliyo kamili, lakini utaratibu mpaka dakika hii ni kwamba watu wamefika, unaona magari yako hapa, unaona watu wamefika kutambua miili. Then baada ya hapo tutaanza utaratibu wa watu, tutatoka hapa tutaenda pale Mnazi Mmoja. Pale tutakuwa na heshima za mwisho na utaratibu wa kiserikali. Na tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu naye atakuwepo. Kwa hiyo baada ya hapo utaratibu mwingine utaendelea.
Na hapa mmefika tangu muda gani?
Wote wamekuja muda tofauti, lakini tuliambiwa tangu saa 1 asubuhi tufike ili utaratibu uanze, na wameanza kupima DNA kuweza kujua, na wengine waendelea na utaratibu kwa wale wenye ndugu zao ambao wamepata matatizo.
Na tayari kuna watu tayari washatambua ndugu zao au zoezi la kutambua bado halijaanza?
Karibu wote wameshafika, wametambua, wengine wametambua kwa kuona, na lazima uchekiwe DNA kwanza ili waweze kuthibitisha kitaalamu, lakini mambo yanaenda kwa utaratibu vizuri. Hakuna jambo lilokwama mpaka dakika.
Hakuna changamoto mpaka sasa hivi.
Kwa kweli hamna changamoto mpaka sasa hivi, na tunashukuru Mungu na tunashukuru sana kwa swala hili kubebwa na serikali. Swala hili kubebwa na serikali, na hata hotuba ya jana Mheshimiwa Rais imetupa moyo sana kwamba matibabu wote na majeruhi wote watapata matibabu sahihi, na waliotangulia mbele ya haki watasitiriwa kwa gharama za serikali. Kwa hiyo hilo limetupa moyo mkubwa na ushirikiano mkubwa ambao kati ya serikali na wafanyabiashara.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara, naamini wafanyabiashara wanakusikiliza muda huu, neno lako lolote kwa faraja kwa waliokumbwa na janga?
Mimi ningeomba watu watulie, tulie. Hili ni janga lililotokea, halikupangwa, limetokea ghafla, na tunashukuru support tuliyopata, na bado kuna wenzetu wanaendelea kutolewa kule ndani. Sio kwamba uokoaji umemalizika, hapana, bado wenzetu wanaendelea kuokolewa. Kwa hiyo tunaomba ni utulivu kikubwa na tumalize, tuvuke salama. Haya mambo mengine ilisababishwa na nini, hasara kiasi gani na nini, itakuja baada ya kumaliza zoezi letu la kuwasitiri ndugu zetu.
Chochote cha kuwakumbusha?
Ni utulivu, kikubwa ni utulivu na amani tulionayo tuilinde. Lakini narudia tena kusisitiza kwamba tuvuke hapa salama, kwamba mazingira ya biashara zetu kule Kariakoo tumeiongea na serikali, na jana Mheshimiwa Rais ametamka majengo yale yachekiwe vizuri, yakaguliwe na timu zipite kukagua ubora wa majengo yale, na hata sasa hivi majengo yana mizigo iliyoko kule Kariakoo ikaguliwe vizuri, majengo yote.
Majengo yote. Sawa. Pole sana mwenyekiti.
Asante sana.